Mambo vipi mtazamaji wa Soudy Brown Online? Bongo ndo nchi pekee ambayo ukifa kwa stress utakuwa umechagua mwenyewe au vipi? Sasa pembeni yangu hapa kama unavyoona nipo na mshikaji wangu hapa. Mwanangu bana anataka kuolewa na Madam Rita. Bana ni aje?
Ah, fresh kabisa.
Shwari.
Shwari.
Mimi nakufahamu kama Pengo, wewe unaenda kama nani?
Ah, Pengo MC hivyo hivyo.
Pengo MC.
Yeah.
Bana bango hili unataka kuolewa na Madam Rita. Kwa nini unataka kuolewa na Madam Rita?
Mimi nadhani kwa sababu tunaenda kuchili sehemu ili tuzungumzie sana hili swala.
Bana mtazamaji wa Soudy Brown Online, tunakutafuta sehemu ambayo itakuwa ni nzuri ya mimi na mwanangu hapa kupiga story mbili tatu uweze kujua ni kwa nini anataka kuolewa na Madam Rita. Kama nilivyokuambia kwamba tutafika mtaani kwa mshikaji hapa mwanetu Pengo MC, alafu tutapiga naye story mbili tatu. Kabla tujaanza kupiga story na mwanetu, tumekutana na washikaji hapa bana aje. Kama kaa.
Sheria.
Unaitwa nani?
David.
Devi. Wewe ndio unapiga biashara zako nini?
Eh.
Haina noma. Bana mwanetu Devi anapiga mambanga yake hapa. Zinaendaje hizi bei gani kwanza?
Hapo 100, hapo 200, pale 300.
300 eh? Tena tukachukua kidogo. Bana Pengo, kwanza ulipata wapi idea ya kutengeneza bango unataka kuolewa na Madam Rita?
Unajua jambo kubwa ni akili ya mtu binafsi kwanza, afu pia ni mimi kama mimi, kwa sababu ni idea ambayo niko nayo. Na penyewe kumtafuta Madam Rita si kwanza tu kama nimetoka tu nimtafute Madam Rita, hapana. Kwa sababu hii target pia ilikuwa sio ya kwake. Maana mimi nimefika pale ni Mbeya, kulikuwa kuna BSS. Nimetoka pale nimeandika bango langu nataka kuolewa kama unavyoliona na namba kila kitu. Ehe, baada ya kufika pale nje nikaona shamla zikawa nyingi sana na kina Minali. Wakanioji pale kwamba unamtaka mwanamke gani hapa ambaye unaona wewe unataka akuoe. Umeona? Mwisho wa siku Minali nikamwambia nataka unioe mwenyewe, wewe tu ukinioa mimi itakuwa fresh sana maana wewe ni mkali. Umeona? Maana alikuwa ni mzuri naye pale anaponiambia hivyo, kwa nikaona da ananichanganya, nikasema hata wewe ukinioa tu fresh. Baadaye akaniambia wewe ulikuwa umetarget ya kuoe nani? Baadaye nikamwambia ambaye takiwa nioe basi ambaye nimemtarget kule ndani nimemtarget Salama. Umeelewa? Baada ya kusema nimemtarget Salama, lakini nilivyoenda pale ndani nje pale baada ya kuhojiwa, kabla ya ndani kwanza nje pale nilivyohojiwa pale na huyo Minali kwamba wewe umeanza lini labda sanaa yako ambayo unaifanya hii, au kwanza wewe lengo lako umekuja kuimba umekuja kuolewa? Nikasema nimekuja kuolewa na kuimba pia. Kwa hiyo kama utanioa hata wewe fresh, mimi shughuli yote nitafanya. Maana mimi ndo mwanaume ambaye handsome Mbeya nzima hakuna mwanaume aliyojazia kama mimi, hamna Mbeya nzima.
Wakati ya majaji wale wa kike ukamchagua Madam Rita.
Ya sasa nikawa nimeanza na Salama kwanza. Baadaye nilivyoenda kule ndani Salama akawa yani kama pressure yani. Utadhani alielewa kama nimemfuata yeye.
Shtuka fulani.
Alivyoona tu ile bango kwanza akashtuka. Alivyoshtuka mwisho wa siku nikaona mtu amelala, nikasema mimi niko na bango langu namwangalia hivi, nikawa najiuliza huyu amezimia au anafanya nini, sitaki kujua sana. Lakini baadaye nikaja kujiuliza, nikaona Master J pale ndo anapiga story nani na Madam Rita. Baadaye Madam Rita ndo akasema mimi niko tayari kukuoa. Umeona?
Yeye mwenyewe alisema yuko tayari kukuoa.
Yeah. Alisema niko tayari kukuoa. Nikamwambia basi naomba niimbe. Akasema nenda kalete pete. Niletee pete ili ufanyeje? Univishe. Nikasema kwa tayari. Yaani sasa kwenye akili yangu moja kwa moja kumbe yuko tayari kunioa sasa. Basi baadaye nikaona ngoja niondoke. Ndio nikawa natoka pale nje.
Kwa hata kuimba kuimba kabisa.
Nilimba kidogo tu, nilimba kidogo tu. Ndio na nyinyi nyimbo yenyewe ambayo niliimba nataka kuolewa hivyo hivyo. Kwamba nataka kuolewa ndio nilivyoimba hivyo hivyo. Kuna vitu nilivyoimba ni yani nyimbo nataka kuolewa pia.
Hiyo ya kwako sasa.
Alafu pia nikamwimbia nataka kuolewa pale kidogo tu. Akaniambia bwana nenda kalete pete. Basi nikamwambia nitakuletea mali ng'ombe, akasema ng'ombe sitaki, kalete pete uje na wazazi.
Pete tu.
Ehe, pete uje na wazazi. Lakini baadaye nikasema haina haja ya kuja na wazazi. Kwa sababu wazazi wameniruhusu, nenda kamtafute. Na mimi kweli nimetoka mkoani, nimetoka Mbeya. Nimetoka Mbeya ndo nimekuja hapa Dar es Salaam kumtafuta Madam Rita na pete yake nimembebea.
Pete iko wapi?
Pete nayo hapa mfukoni pia.
Tuoneshe mzee wangu. Mpelekee Madam Rita mwenyewe. Ujue kwamba Pengo yuko serious kumuoa Madam Rita.
Maana hapa nimembebea sample ya pete ambazo yeye mwenyewe ashinde, kwa sababu na hii hapa, alafu na hii. Unajua
Bana pete zipo hapa zinaonekana eh? Kuna hii hapa hii ya gold eh?
yeah, gold.
Hii gold kabisa bana. Madam Rita pete hii hapa. Kijana yuko tayari yani tayari kuolewa lakini ipo tayari kukuvisha hii pete. Lakini kuna nyingine tena hii.
Yeah.
Hii aina gani ta?
Hii ya madini madini.
Madini madini eh? Madini gani?
Sema sijajua, si unaona inavyowakawaka, inawakawaka sana kwa hapo achague yeye.
Sasa kwa kuangalia hapa mzee wangu haraka haraka unahisi ipi inaweza kumfaa Madam Rita?
Nimebeba kubwa na ndogo kwa sababu unakuta kubwa kama hii hapa hajaitaka. Kwa hiyo nimeona tu nibebe hizi mbili pia pamoja na hii ndogo ndogo ambayo hii najua itamfaa zaidi. Yaani sana sana hii itamfaa zaidi ya Madam Rita hii.
Tayari pesho nani pete ushapata.
Yeah.
Namvalisha lini?
Ina maana mpaka saizi ninavyoongea ndo namtafuta sasa. Nitapompata tu ina maana hivi ndo maana nimeingia Dar es Salaam hapa. Kutoka Mbeya nimeingia hapa saizi namtafuta Madam Rita. Ina maana nikimpata tu hizi pete namvisha.
Madam Rita bwana, pete hizi hapa, na sisi kama Soudy Brown Online tutahakikisha kwamba Kijana wetu anakuja kuvalisha pete na akuoe, Watanzania waone kama kweli uko serious na hili jambo, akuoe. Sasa Pengo, hizi pete hizi ziweke mfukoni kwanza, tuendelee na mbanga zetu hapa. Hizi pete ziweke mfukoni. Bango inajieleza, kijana anataka kuolewa.
Yaani mimi ya nataka kuolewa, sio mimi nimuoe Madam Rita, hapana. Labda hapo ni kuna nini kidogo, maana umesema nikamuoe, atashtuka tena kwamba nakuaje namuoa. Yaani kwamba yeye ndo nataka nioe mimi Madam Rita, yeye ndo mtu ambaye natakiwa nioe mimi. Sio mimi nimuoe yeye.
Pengo, hauhisi kwamba unaruka zile mbinu na desturi na mila za Tanzania, kwamba Watanzania tumezoea mwanaume ndo anamuoa mwanamke, lakini wewe unataka kuolewa na Madam Rita. Hiyo huhisi kwamba unakeuka mila na desturi za Tanzania?
Kwa cha kwanza nashukuru Mungu sikeuki, na mimi nazungumzia sikeuki kwa sababu gani? Sababu ya kwanza mimi sijasema nataka niolewe na mwanaume. Si unaelewa? Sijasema nataka niolewe na nani? Mwanaume. Ina maana mimi nataka niolewe na mwanamke. Si unaelewa? Na ukianza kufuatilia pengine sio mimi tu, au kwa sababu labda najitangaza kwamba nataka niolewe na Madam Rita. Ila kuna wanaume wengi ambao wameolewa ambao watu wengi hawafahamu. Unashangaa mwanaume analelewa ndani. Yaani kila kitu ni mwanamke anafanya. Kwa hiyo yule mwanaume anakuwa ameolewa, ila japokuwa ni siri yake, ni siri ya moyo wake, ila mimi nazungumza tu ule ukweli. Madam Rita ni mtu mzima, amenizidi miaka mingi, ni mama yangu, si ni bibi yangu, lakini mimi sijui kama kuna ubibi wala kuna umama. Mimi ninavyojua kwamba mapenzi ndio kila kitu, na mimi ndo mwanaume ambaye nimeshushwa kutoka kwa Mungu kwa sababu ya Madam Rita.
Na umemuelewa.
Na mimi nimemuelewa kweli Madam Rita.
Kwa akikuweka ndani fresh, yani uko tayari.
Yaani akiniweka ndani mimi nitafanya kitu chochote kile ambacho anakitaka yeye, yaani atakaponipeleka yeye, yaani nitafanya jambo lolote lile kwa muda wowote ule, nitafanya jambo hilo.
Kwa hiyo mzee baba, kwa Madam Rita haujiwezi.
Yaani si nikwambiaje yani. Ndio maana nimekwambia neno moja kwamba yani nadhani duniani hapa nimeletwa kwa sababu ya mimi hapa nimeletwa duniani ili niolewe na Madam Rita. Yaani Madam Rita mimi kwanza ndo ananichanganya, yani ananichanganya. Yaani mimi naona ndo ana uzuri wote. Yaani sioni mwanamke mwingine mwenye uzuri, naona yeye ndo ana uzuri wote Madam Rita.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Madam Rita kibongobongo hapa kwa wanawake ambao ni wazuri anaongoza namba 1, yani kuliko wote.
Ya kwa mimi hapa mimi ninavyoona yeye ndo mtu namba moja yani kwa mimi. Ndio maana mpaka hivi nimejitoa ufahamu namtafuta yeye popote pale alipo mpaka nimpate Madam Rita, kwa sababu yeye naona ndo kila kitu, yani yeye ndo keki, yani ndo kila kitu, yani ndo kila kitu, yani ndo kila kitu yani.
Kwa mzee wangu bana, mimi nakuunga mkono, nataka hii nia yako ya kumuoa, kuolewa na Madam Rita ikamilike. Na kuanzia hivi sasa tutamtafuta Madam Rita, tukupeleke kwake. Pete tayari uko nazo umesema, ikiwezekana umvishe kabisa ili akuoe. Sababu ukishamvisha tayari unasema anataka kuoe uolewe, si ndio?
Ya hicho kitu nataka tu anioe. Yaani mimi nikimvisha tu pale. Kwanza kitendo cha kumvisha pete tu pale. Hasa sielewi kama nitakuwa mzima pale pale au itakuwaje, maana nahisi kama pressure zitanipanda pressure, nitakuwa sielewi. Yaani hivyo kwamba ananichanganya, yani mimi ananichanganya. Yaani hivi sasa hivi silali kutwa nzima namtafutaga yeye. Yaani hata hivi naumwa sana, na nilipofika tu hapa da, siku ya kwanza kwanza nikalala kituoni. Kwa hiyo tena nilala kituoni kwa sababu ya Madam Rita. Hivyo yani.
Watu ambao wanasemaje kule baada ya kuona wa ndugu yao unatembea na bango unataka kuolewa na Madam Rita, kuona kwamba mbona kama mambo unazingua hivi?
Watu wa Mbeya wanaelewa. Mimi kwanza nilishamwambia hata Madam Rita kama mwanaume mchapakazi, mimi ni mchapakazi. Sio kwamba labda nilegelege, ni mchapakazi. Kwa hiyo nitafanya kazi zake zote. Kwa hiyo hata mtu wa Mbeya yoyote ambaye anaona, anasikia, inabidi tu atulie. Watu wengi wanasema watu wa Mbeya hawako hivyo, watu wa Mbeya hawako hivyo. Ni siri zao kwenye mioyo yao. Ila watu hawataki tu kusema. Sasa mimi moto kusema ukweli. Madam Rita kiukweli amenipagawisha. Ndio maana nimesema kama yeye alikuwa na labda ananienjoy, ananijoki kwamba niletee pete. Sasa mimi sijokiwi.
Uko serious
Niko serious, mtoto wa Mbeya mimi sijokiwi. Yeye Madam Rita awe na roho ya huruma. Mimi ndo nimekuja hapa, awe na roho ya huruma kwamba mimi nimefika saizi. Najua anajua na atajua zaidi, na ndo kama hivi mlivyozungumza mtanipeleka mpaka sehemu alipo, siku nimvishe ya mpaka kwake nimvalishe pete, nadhani itakuwa jambo la heri sana.
mpaka kwake mzee baba.
Yeah.
Kwa mfano sasa Madam Rita ameshakukubali, ushakaa kwake, unaweza kumfikisha wanasema mlima Kilimanjaro kule.
Yaani hiyo sio jambo la kuuliza kabisa, maana mimi ni mwanaume lijali na ni mwanaume hodari kabisa. Yaani kuhusu mambo kama hayo kwangu itakuwa ni kawaida sana, kwa sababu ndio maana nimejitoa. Yaani ndio maana kwamba nimejitoa. Kwanza nimetoka mkoani, nitakiwa ujiulize vitu hivi kwanza. Mimi sio mtoto wa Dar. Mimi sio mtoto wa Dar es Salaam hata kidogo. Mimi ni mtoto wa mkoani.
Watoto wa Dar es Salaam wakoje?
Mimi sio mtoto wa mayai mayai. Mimi nimetoka mkoani, ni mtu mwenye, yani ni mtu mwenye nguvu zangu yani. Yaani nina nguvu kweli kweli.
Kwa hiyo mambo ya kasusu nini hao hutaki?
Sitaki ujinga huo. Yeah.
Bana fresh. Sasa mwanetu Pengo, tukiachana ile bango ambayo uko nalo sasa hivi, hii ni nyimbo.
Yeah.
Yaani hii ni nyimbo unataka kuolewa.
Yeah.
Uliona labda ukiachia hivi hivi bila kutoka na hii kiki labda haitaenda, ndio maana ukaamua kuja na hii kiki ya unataka kuolewa, au hii idea unataka kuolewa uliipata vipi?
Hii nyimbo sio kwamba nilishindwa kuiachia kwa sababu au kwa sababu kwamba nimeandikwa tu nataka kuolewa kwamba ni kiki, hapana. Hii sio kiki.
Kwa sababu ni nyimbo ilikuwa imeshaandikwa, afu nilikuwa nimemtarget muda mrefu sana kwamba Madam Rita atakujaga Mbeya tu, siku atakujaga Mbeya. Kwa alivyokuja Mbeya na nilikuwa nisharekodi tayari na nimeshoot mpaka kideo yake, kideo safi, audio safi, nimemaliza. Kwa mwisho wa siku hata nilipoenda kuimba pale na yeye Madam Rita alivyoniambia kabisa tu, kweli unaweza ukanioa? Master J mwenyewe akaongea sasa nikaona basi isiwe mbaya kwa sababu Mungu mwenyewe anakuambia anayekupenda mpende. Anayekupenda mpende sana. Kwa mimi nampenda sana Madam Rita. Kwa hiyo nadhani sio kiki, ila nyimbo hii pia ipo na ipo kwa YouTube pia, sio kiki yani hivyo. Yani hii ni kiki. Kwa hiyo ya mimi niko serious namtaka Madam Rita.
Uko serious? Kwa haraka haraka mzee wangu, nikikuangalia na hadhi ambayo iko nayo Madam Rita, sidhani kama unaweza ka-afford gharama zake, labda tu ni vile akukubali mwenyewe kutoka moyoni, bana njoo tuishi pengo. Yaani gharama hiyo huwezi kumgharamia bana, kwa sababu ukiangalia Madam Rita anaendesha gari kali, anaishi sehemu nzuri, rangi yake nayo nzuri. Kwa hiyo yani kuna namna ambavyo wewe utakuwa tu bana, mimi nipo kwa ajili ya shughuli fulani, si ndio?
Ndio maana nakwambia siku zote mwanamke mzuri anaolewa na mwanaume mbaya.
Sasa
Unaelewa? Au mwanamke mzuri anamuoa mwanaume mbaya. Mimi nina pengo kama hivyo unavyoniona. Maana kumtaka Madam Rita, na maana Madam Rita amejitosheleza, ana kila kitu. Sawa, ana maisha. Unaelewa? Kwa mwisho wa siku hata mimi nikikaa kwenye gari pale pembeni au siku na mimi ndo naendesha gari la Madam Rita au naendesha nini, nakuwa na mimi naonekana ni mtu katika watu. Yaani mimi siwezi kumlea hata kidogo. Hata robo kusema nimtumie hata hela ya vocha siwezi. Unaelewa? Ila yeye ndo yuko anaweza akanunulia mimi vocha, akanunulia nguo safi, akanipendezesha, pengine akaniambia tuweke jina la dhahabu sio la bandia, ila japo kwenye pengo langu, lakini ndaomba Mungu tu pengo langu libaki hivi hivi, jino la bandia sitalitaka wala jino si la dhahabu sitolitaka, ila tu kwamba Madam Rita ndo hivyo yani.
pengo lako hilo sasa.
Kwamba yeye ndo atakaye nioa mimi na hilo gari nitaendesha kupitia yeye, sio mimi hapa kwamba nitamlipa yeye, hapana.
Madam Rita, tunaomba bana ili lengo la kijana wetu likamilike, kutokana na yeye tayari amesharidhia kutoka maoni kwake, anataka umuoe. Kwa hiyo sisi tutafanya juhudi zote kama Soudy Brown Online mpaka kijana wetu aweze kufika kwako au muweze kuwasiliana tayari, kwa sababu ameshazunguka baadhi ya media kadhaa, na nafikiri utakuwa ushaona interview zake ambazo yeye anahitaji wewe umuoe. Si bana, kijana wetu tayari kashatufikishia pete, zile pete tunaziomba tena. Pete tayari kashatufikishia hapa, pete ziko mbili ambako Madam Rita bana utachagua mwenyewe pete gani ambayo unaweza ukavaa. Mshika hapa kidogo nionyeshe Tanzania. Kuna hii pete kama ya madini fulani hivi mzee baba mwenyewe anasema, alafu kuna hii nyingine hii ya gold. Hii nahisi itamfaa Madam Rita. Kidole chake kabisa.
Hicho yani nimempima kabisa, nimempima.
Hichi kidole chake hichi.
Yeah.
Atavaa bana Madam Rita. Na siku hiyo wakati unamvalisha, inabidi na sisi tuwepo ili tuone kama kweli mzee baba umeridhia kwenye hili jambo, Madam Rita akuoe, si ndio?
Yeah, yani mimi nimeridhia, yani nimeridhia sana mpaka hivi nimeamua kusubutu na kuja hivi, na maana nimeridhia.
Wazazi wako wasemi chochote labda?
Wazazi wangu ndio maana wamesema nyie kama mmekubaliana wewe bwana nenda, si mmeshakubaliana? Maana hata nyumbani wanapoongea kwamba mmeshakubaliana wewe nenda, ukienda huko Mungu akusaidie ufanikiwe kumpata huyo mtu, maana watu ni wewe olewa tu, maana watu ni mastaa tu, ukimpata sawa.
Uolewe.
Kwa hiyo ndio hivyo nimekuja na hizo pete. Na hiyo pete moja hiyo nyingi kama hii hapa.
Hii hapa.
Maana hii nilinunuaga muda mrefu. Hii hapa.
Ishi kwanza, ishi ngapi?
Hii hapo nilinunuaga laki, yenyewe niliuza vimbuzi viwili tu.
Huko mkoani Mbeya.
Ya Mbeya.
Hii laki.
Yeah.
Na hii ya gold
Hii hapo nilinunua 150,000 hii.
150,000. Kwa hiyo kama 250,000 fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa Madam Rita unamvalisha pete ya hii 150,000 au laki moja?
Yaani hapo atoitaka yeye, ndio maana nimesema nimekuja nazo mbili, maana atachagua yeye.
Utachagua mwenyewe.
Atachagua yeye mwenyewe.
Madam Rita chague mwenyewe kati ya hizi mbili, ya gold ya 150,000 au hii ya kawaida ni madini fulani ya laki. Bana mwanangu, nahisi tumemaliza. Hivi karibuni na binti utafute Madam Rita na uende kwake.
Nitashukuru sana.
Uende kwake, ikibidi kama uanze kuishi tayari, kwa sababu kama yeye mwenyewe amesharidhia, inabidi uishi naye.
Ya hata hivi yani nikianza kuishi pale nitakuwa nimefanya kitu cha, atakuwa amenisaidia sana, kwa sababu ndio lengo kubwa ni yeye. Na mimi nimelala kituoni kwa sababu yake, na hivi sasa hivi naweza nikasema sina makazi maalum kwamba eti nimekaa sehemu tu, kwamba nimekaa sehemu nzuri nimetulia, hamna.
Sasa
Ina maana hapa tu nafanya kazi na heng heng na mtafuta ili mradi nifike kwake.
mzee baba ukifika kule usitusahau bwana ndugu zako.
Siwezi kuwasahau, kikubwa Mungu tu afungue milango.
Bwana umetisha sana. Nyuma ya kamera alikuwepo Black Shot, mnyama mkali kabisa au vipi? Mimi naitwa Chucks, the Golden Temple, the Golden Voice kutoka hapa Soudy Brown Online. Tukutane kwa Madam Rita. Sisi kama Soudy Brown Online